Stori kubwa mitandaoni leo ni historia ya star Diamond Platnumz kushinda tuzo ya MTV Europa Music Award. Diamond Platnumz aliingia kwenye kategori moja na mastaa kutoka kwenye mataifa ya Nigeria na South Africa na Cameroon kama Asake ni kutoka Nigeria, Burnaboy kutoka Nigeria, Lebianca kutoka Cameroon, Tyler ICU kutoka South Africa ni DJ wa Afrika Kusini. Sasa Diamond Platnumz alitangazwa kwamba atachuana vikali kwenye kipengele cha Best African Act na hawa wasanii, lakini ameishangaza dunia kwa kuibuka mshindi mbele ya Burnaboy na Asake. Nadhani wengi hawakumwangalia Lebianca, wengi hawakutazama kwa upande wa Lebianca au huyu DJ wa Afrika Kusini. Wengi walitazama kwenye upande wa Burnaboy na Asake na wakasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kutoboa mbele ya wasanii hawa, lakini Diamond Platnumz ameishangaza dunia kwa sababu ndiye mshindi ambaye mpaka sasa ametangazwa rasmi na MTV Europa Music Award. Diamond Platnumz licha kwamba ameshinda tuzo hii mwaka 2023, sio kwamba ndio mara yake ya kwanza kuishinda tuzo hii. Ameishinda mwaka 2015, ambapo mwaka 2016 akaja akashinda Alikiba, ambapo Alikiba yeye alikuwa anachuana na Wizkid, lakini mwaka 2015 Diamond Platnumz alishinda mbele ya wasanii kama Yemi Alade, AKA, Davido, DJ Arafat na wengine wengi sana ambao walikuwa wanachuana naye kwenye kipengele hichi mwaka 2015. So hii ni mara ya pili Diamond Platnumz anawachakaza wa Nigeria, lakini naweza kusema pia ni mara ya tatu kwa sababu Diamond Platnumz ameshinda tuzo za MTV kwa mara tatu. Mwaka 2015 alishinda kama Best African Act, mwaka 2015 hiyo akashinda kama Best Worldwide Act, alafu mwaka 2023 ameshinda kama Best African Act. So hivyo ndo vipengele ambavyo Diamond Platnumz amewahi kushinda kwenye tuzo hizi za MTV. So anastahili kupewa pongezi Diamond, anastahili kupewa pongezi kwa sababu for real anaipeperusha vyema bendera ya nchi yetu. Baada ya Diamond Platnumz kufanya hivyo, BASATA, Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania, wameamua kumpongeza Diamond Platnumz kupitia page yao ya Instagram kwa kumwandikia ujumbe mzito na mzuri kwa upande wake juu ya hii kazi kubwa ambayo amefanya kwa kuipeperusha bendera vyema. Na somo ambacho BASATA wameandika baada ya kuambatanisha picha Diamond Platnumz kwenye peji yao, wameandika namna hii: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo za MTV Europa Music Award MTV EMA 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Hongera sana Diamond Platnumz. Caption ya BASATA imeandikwa hivi: Diamond ashinda tuzo za MTV 2023 msanii bora Afrika. BASATA, Dar es Salaam, tarehe 6 Novemba 2023. Msanii maarufu nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshinda tuzo kubwa duniani za MTV kama MTV EMA 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika, Best African Act. Katika kinyang'anyiro hicho, msanii Diamond Platnumz alikuwa anachuana vikali na wasanii wengine kama vile Asake, Burnaboy ambao anatokea taifa la Nigeria, lakini Lebianca wa Cameroon na Tyler ICU DJ wa Afrika Kusini. Hafla za utoaji wa tuzo hizi itafanyika mwezi Novemba mwaka 2024, ambapo kwa hivi sasa imesitishwa kufanyika jana tarehe 5 Novemba 2023 kutokana na vita inayozidi kushika kasi katika Israel na Palestina huko barani Ulaya. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo hizi za MTV 2023. Alafu baraza likawatagi hapa, likawatagi watu maalum kama Ikulu Mawasiliano, Ikulu Habari, Wizara ya Sanaa Tanzania, Damas Ndumbaro Official, Gerson Msigwa, Mapana, Mwanafei, COSOTA Tanzania, Tanzania Film Board, Mfuko wa Tamaduni Tanzania, Mwalimu Nyerere Foundation, Nyerere Memories House, Vika Shera, Official Trigger, Wasafi Digital. So hiyo ndo caption kutoka kwenye page ya BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Na kuna baadhi ya comment kwenye page ya BASATA of course. Kuna huyu anasema Anaitwa I am Arum anasema basi mwacheni msanii wake Mbosso kama asante ya kuheshimisha nchi. Kuna mwingine hapa anaitwa Wabantu anasema pongezi kwake Simba la Simba kwa kutuheshimisha dunia, kwa kutuheshimisha duniani na kuzidi kupushi mziki, kwa kuzidi kupushi mziki wetu kwenda mbali zaidi, kutangaza nchi yetu na Kiswahili zaidi. Kuna huyu anaitwa Radi Ibrahim anasema haujui. Huyu ni anaitwa Mwandaji Francis anasema ni heshima sana kwa taifa letu Simba. Watu mbalimbali wanatoa maoni yao kwenye sehemu ya comment huko kwenye page ya BASATA juu ya ushindi wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz Simba. So hayo ni machache ambayo niliamua kushare na wewe asubuhi ya leo. Nimeona ni vyema zaidi nikujuze Diamond Platnumz, ushindi huu ni mzuri sana na ni ushindi wa taifa. So nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini muhimu zaidi ukiniwekea maoni yako hapo kupitia sehemu ya comment kwa kuniambia umepokeaje hili hapa la Diamond Platnumz kushinda tuzo ya MTV kama Best African Act mbele ya Asake, Burnaboy, Lebianca na Tyla IC wa kule South Africa. Kubwa zaidi ni kuniwekea maoni yako, lakini hakikisha pia unapitia neno subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.